Kwa hiyo watu wanapokuwa na huo ushirikina, laana hizo zinaendelea, zinaenda mpaka kwa watoto. Hawa watoto hakuna urithi. Ukiangalia baba naye ndio kaondoka hivyo, wazazi wameondoka hivyo. Huyu anakufa akiwa ameshiba miaka. Haleluya! Haipendezi. Wewe ni mzee lakini uko nyumba ya kupanga, mpaka na wajukuu upo, wajukuu na vitukuu yote viko kwenye nyumba ya kupanga. Sio mpango wa Mungu. Sema sio mpango wa Mungu. Kama uko chini ya Boazi, ufanikiwe na utajirike na uinuke, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Na baba yetu wa imani Abraham, huyo ndiye alikuwa kiboko. Sasa hebu msome pale, baba yetu wa imani, Mwanzo sura 24, Mwanzo 24 mstari wa 34.
Akasema, mimi ni mtumwa wa Ibrahimu, na Bwana amembarikia sana bwana wangu.
Amembariki.
Bwana amembarikia sana bwana wangu. Amekuwa mtu mkuu.
Mtu mkuu.
Amempa kondoo na ng'ombe,
Kondoo na ng'ombe, na fedha na dhahabu,
na fedha na dhahabu, na watumwa na wajakazi na ngamia na punda.
Na wajakazi. Wajakazi na watumwa ni tofauti. Haya, wajakazi na punda na ng'ombe na kondoo ziko hapo. Ni maombi yangu uinuke katika jina la Yesu. Ni maombi yangu vijana wanaompokea Yesu, wanaokuwa na Yesu katika maisha yao, uzee wao hautakuwa wa majuto. Uzee wa masikitiko tunaukataa.